Vijana hawajakuangusha kwa kile ambacho wamekifanya kufika hatua ya fainali, lakini pia unaweza ukatuambia kwako binafsi michuano kama hii inapokuja kwenye issue kama hizi za academy inakuwa ina umuhimu kiasi gani na nini umekiona kwenye hii michuano hadi leo?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Young African ambao wamekuja na program nzuri ya Yanga Soccer School na ambayo imepelekea kuanzishwa kwa mashindano kama haya. Ninyi mnafahamu Fountain Gate imekuwa ikithamini sana soka la vijana na ndio maana tumekuwa na academies mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Sasa mnapokuwa hakuna mashindano mengi ya kushindana, inawapa shida vijana kwa sababu wana train muda mrefu lakini hawawezi kuwa na nafasi ya kushindana. Kwa hiyo ujio wa mashindano haya umetupa nafasi vijana wetu kucheza na kuonekana. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana Yanga. Lakini la pili nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana wangu ambao wamepambana na kuweza kufika hatua za fainali na kutolewa kwenye changamoto ya penalty. Kwa taarifa yenu, hii ni moja ya timu nyingi tulizonazo.
Okay.
Hichi ni kituo cha Morogoro ambapo ni vijana chini ya miaka 17, lakini tuna kituo kama hichi Dodoma, tuna kituo kama hichi Mwanza, lakini tuna shule ya sekondari, watoto wanaosoma moja kwa moja sekondari wako vile vile Dodoma. Kwa hiyo kuna timu kama nne za chini ya miaka 17 ndani ya Fountain Gate. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wamepata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa kama haya na kuishia kwenye nafasi ya pili.
President, pengine okay.
President, mmekuwa na ninyi kama Fountain Gate mmekuwa na mashindano yenu ya kimataifa ya Wisdom mara kadhaa yamekuwa yakifanyika Dodoma.
Naam.
Tujalie mpango wa mwaka huu 2026 pengine yanafanyika Dodoma ama yanafanyika wapi na maandalizi yake yapoje?
Yeah, ni kweli mwaka huu tutakuwa na edition ya 6 ya Wisdom Tournament. Wisdom Tournament ni mashindano ambayo yanashirikisha vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 15, chini ya miaka 13, chini ya miaka 10, miaka 9 na chini ya miaka 7. Yaani zote hizo programs zinashindaniwa ndani ya kipindi kimoja. Mashindano haya huwa yanafanyika mwezi Juni. Kawaida yamekuwa yakifanyika Dodoma. Kwa mwaka huu mashindano haya yatafanyika Dar es Salaam. Yatafanyika Dar es Salaam mwezi Juni, tarehe rasmi mtakuja kutaarifiwa. Na hii ni mwendelezo wa yale yale, kutoa nafasi kwa vijana kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Ndio maana nimesema nimewapongeza Yanga kwa sababu nao wamekuja na mashindano ambayo yanawasaidia vijana kuweza kupata playing time na akaweza kuonekana.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine sawa, asante sana President.
Shukrani sana President.
Asante.